Tamattu ni kunuia umra tu basi. Sasa bora ni vipi? Bora ni wewe kunuia vyote kwa pamoja, kwa sababu unakusudia kwenda kuifanya ibada ya nini? Ibada ya hija. Lakini faida sasa, tunaposema faida, faida ya ibada ya hija ile imebeba mambo mengi, hususan kama tulivyoeleza. Moja ya ibada ni kwamba unapofika pale hija kuna kulazimikana sana, na hasa ile tunalizungumza mara nyingi, ukiwa unabahatika kwenda, lazimika sana kuigusa Alkaaba, ndio ile qasdu baitillahi alharam, kuikusudia nyumba ya Allah. Kuna mengine yatakuwa yanafanyika, lakini kwanza moja, zingatia sana hili, kuigusa Alkaaba. Na wakati unapoendea hakikisha hata kama hujakwenda, lakini fanya sunna sana, Mwenyezi Mungu akuwezeshe upate kuishika ile Alkaaba, kuigusa ile Alkaaba. Kuna vitu vingi na kuna faida nyingi sana ile Alkaaba. Kuishika ile Alkaaba ndio umefanya ibada. Haina maana kwamba ukishiria haujafanya ibada, utakuwa umefanya, lakini bora no. Omba dua, pigana inavyotakiwa, omba inavyotakiwa, lakini usikose kuishika ile Alkaaba, maana ndio imekusanya yote na ndio imebeba yote. Sasa nini faida yake? Faida yake ni nini? Ukilazimika ukaigusa ile ibada kwa nguvu ukatumia, ni kazi kubwa. Sisi wengine hatuja kwenda, lakini unasoma tu yale matukio jinsi ilivyo, ni kazi kubwa. Yaani kama utaenda na mwili dhaifu dhaifu tu, ukubaliane na mawili, unakuwa mzima na kufa pia vile vile. Lakini wewe kwanza fanya sunna kumuomba Mungu, kumuomba Mungu, kwa sababu mnaenda kukutana na watu wengi pale wenye nguvu na wasiokuwa na nguvu. Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie uiguse kabisa ile Alkaaba, kwa kutegemea kwamba hii ni ibada naifanya, pengine sintokuja kurejea tena kuifanya. Ukishaigusa pale ndio umefanya ibada yako tena, utakuwa umefanya, yani ukigusa pale wewe stareka kabisa. Nini faida yake? Asema ile ukishaigusa, yamhaqu dhunuba almutaqaddima, yani ukiigusa ile Alkaaba inakuwa inafuta madhambi ambayo ilikuwa imetangulia na madhambi pengine yanayokuja. Ukishaigusa ile Alkaaba inafuta madhambi yote. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu ambaye amekwenda kuhiji, aliyokwenda kufanya hija, mtu yule akafanya ibada yake vizuri na akawa hana machafu, anavyorudi ni sawa na siku ambayo mama yake amemzaa. Maanake anakuwa anarudi hana dhambi lolote. Kwa hiyo ukigusa ile Alkaaba unafutiwa dhambi zote zote ambazo ulikuwa umetenda, ulikuwa umeteleza. Kwa hiyo ukibahatika kufika pale, kwanza kabla hujafika na kuanza ibada yenyewe, tia nia, anza kutia nia na muomba Mungu sana, Rabbi nishike ile Alkaaba, nishike ile Alkaaba. Ingawa sio jambo la kawaida ukishafika pale. Na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie watakaokwenda huko, Mwenyezi Mungu awatilie taufiki waiguse ile Alkaaba. Lakini pia tuzingatie, baada ya ibada ya hiyo ya hija kuna maisha. Baada ya ibada ya hija kuna maisha, maisha ambayo unatakiwa kuyaishi. Utaendelea kuishi na watu vile vile, utaendelea kuamiliana na watu vile vile, utaendelea kufundishana, kuelekezana na watu vile vile. Hapo ni ibada ya hija, ni ibada tu ya nini? Ya hija. Usifikirie kwamba ukishahiji hakuna maisha. Ukisha hiji kuna maisha, lakini yanategemea. Sasa ili ufaulu na hija yako iweze kufaulu mpaka siku ambayo Allah atakuchukua, linda ile hija yako. Kazi si kwenda kuhiji Mungu akikuafikia uwezo. Ukishapata uwezo kwenda kuhiji, ukirudi sasa kazi ni kuilinda ile hija, na hapa ndipo tunapofeli wewe, kuilinda ile hija, kuilinda ile hija yako. Na yapo mengi ambayo tunakatazwa na sheria kwamba kuyasema pangine, labda kuyafanya pangine. Kwa hivyo hija imekusanya mambo mengi, lakini shida si kwenda kufanya tu, ila kuilinda. Unailindaje? Yapo kawaida ambayo unatakiwa kufanya. Ndio mtu mmoja siku moja katika zama zilizopita za nyuma huku, wakati tunakuwa kwa mzee mmoja alipata kusikia shekhe anasema kwamba ukienda hija linda sana hija yako. Sasa yule bwana yeye alivyorudi akawa analala ndani tu, yaani analala ndani tu, hatoki nje. Afanye bwana, vipi mzee? Sasa mimi nimekwenda kuhiji bwana. Ah, si hivyo. Ya, utakwenda kama ni mkulima utalima kawaida, kama ni shughuli zako utafanya kawaida. Utakayoweza kuyalinda ni yale mambo ya mahadhurati tu ndo ambayo utayalinda, yale mambo ya haramu. Kimfano, umetoka hija, ulikuwa wewe ni mtu wa kwenda vijiweni. Sasa ukienda kijiweni, jilinde kusengenya, usisengenye.
Ambalo utaliepuka hilo. Ukisengenya tu shabatilisha nia yako tayari, ile hija yako imebatilika. Walau ni kwa mara moja, umeshabatilisha tayari, hija yako haijafanya kazi tena, kwa sababu kule ulikuwa umerudi umefutiwa dhambi zote, lakini bado sasa zile dhambi uendelee kuzifanya, kwa hiyo hujaenda kufutiwa. Na ndio Mtume anasema mtu ambaye amekiri ametenda dhambi akaomba msamaha alafu tena baadaye akalirudia ile, sasa hasemehewi, maanake ile unafanya istihzai, unamfanyia istihzai Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama ulikuwa unayo hayo, unalazimika wewe mwenyewe kuyaacha. Lakini pili, pengine labda ulikuwa ni mtu wa maasi, na maasi yako aina mbali, hata macho kutazama ni maasi. Pengine ulikuwa una nyendo za kutazama tazama wanawake labda ambao si halali kwako. Sasa ukirudi hija, yale hutakiwa kuwa, kwa sababu tayari huko ushafutiwa nini? Ushafutiwa dhambi. Kwa hiyo ni kuepuka yale ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Hija yako pale itaendelea kuwepo vile vile. Lakini ikiwa umekwenda kuhija alafu umerudi tena bado na yako yale, na namna nyingi ziko hivyo. Na ndio siku moja ukitaka kujua mtu ibada yake imekubalika, angalia hata nuru ya uso wake. Nuru zinakuja kwa namna nyingi. Mtu aliyoshika Alkaaba na ambaye amekwenda alafu akarudi akaendelea na yale aliyomfanya akaenda, maana akaendelea na yale maasi. Tazama vitu vile, mtu alioilinda ile hija yake na mtu ambaye hakuilinda hija yake, tazama wote wawili, utapata nuru tofauti kabisa. Nuru hii unaona kabisa ni nuru inang'aa vizuri, lakini hii pia haing'ai vizuri kwa sababu ya hivi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu inshallah, sisi ambao hatuna uwezo, Mungu atuafikie tupate uwezo inshallah. Lakini wala atakawajalia Mwenyezi Mungu kupata ibada hizo, Mwenyezi Mungu awape hija yenye kufutiwa madhambi. Lakini wakirudi tuwaombee Mungu pia waendelee kuzilinda, maanake ndio zitakuwa ni taha hizo katika Uislamu. Kwa hiyo Allah atupe kheri. Allahumma ij'alna min alfaizin wala taj'alna min alkhasirin. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan min as-samai takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.